Zikomo Africa and Caribbean Awards 2025 this now ni jukwaa kubwa ambalo linatoa tuzo ambazo zina tuzo za kimataifa zinazowatambua watu mbalimbali katika vitu mbalimbali, mfano ubunifu, wanamuziki, na ubunifu uko wa aina nyingi, mafanikio ya kijamii mbalimbali, yanaweza ikawa ya kibiashara, ya kimawasiliano na kadhalika. Kwa hiyo hizi tuzo zimelenga kuwanufaisha Waafrika sana sana, kuwaleta kwenye dunia waweze kutambulika, kwa sababu tunaamini kama Afrika na sisi tuna vya kwetu. Itafanyika tarehe 17 Disemba 2025 na itakuwa The Dome Masaki, The Superdome TZ Masaki. Kwa nafikiri mnapafahamu, na kutakuwa kuna red carpet na kutakuwa kuna performances. Na hizi performances sio kwamba tumelipa au we intended for the performances, hapana. Hawa ni washiriki ambao walikuwepo kwenye vinyang'anyiro vya miaka ya nyuma na wamejitolea as part of the charity work, na tunao ambao wanatoka nje ya Tanzania na ambao wako ndani ya Tanzania. Ndani ya Tanzania tunao wawili, lakini bado hatuja fully confirm. Nje ya Tanzania tumesha confirm wawili, ambayo wa kwanza ni Afara Sena, ambaye huyu ni Congo Brazzaville, ametoka Congo Brazzaville. Mwingine ni Nkululeko Nsiza, huyu ni yule Siza ambaye ni wa South Africa. For the local artist, naomba nisiwe na haraka sana, let's wait until watujibu. Kwa nini Tanzania? Mwaka 2024, yani 2024, 2024, washiriki walikuwa ni wengi sana kutoka Tanzania. So that ilionyesha kwamba kumbe aha, kuna washiriki ambao wanatoka Tanzania. Kumbe kuna nchi inaitwa Tanzania. Kwa hiyo walivutiwa sana na umoja wao kwanza, la pili ukarimu wao, kwa sababu hiyo kitu tunasifika sana. Kwa hiyo that was the first implication, yani ni tuseme kama taswira ya kwanza ambayo ilionyesha. Hilo la kwanza. La pili, kama awards hizi za kwetu huwa tunaipa priority, yani tunaupa upendeleo nchi ambayo tukiona contestants ni wengi, yani washiriki ni wengi, huwa tunaipa pia kipaumbele kuhost. Yani katika sifa unakuwa unaingia kwenye hizo sifa. Hilo la pili. La tatu, kama nilivyosema, sisi ni developing country. It's a developing country. Tanzania ni nchi ambayo inaendelea kukua. We are not stagnant. Tuna vitu vingi. Umeona? So kwetu sisi ilikuwa ni fursa kuja kuileta hapa. Anayeshiriki anakuwa na watu ambao wanamsupport. Sasa kile ndo kinachokubeba. Sio mimi tena. Mimi sihusiki. Yaani sisi kama Zikomo hatuhusiki. Yaani sisi tuna enhance ile platform. Anayetaka, anayehisi kwamba unafaa katika hiko kinyang'anyiro, atakupigia kura zaidi na zaidi kuhakikisha kwamba unashinda. Sawa. Lakini hiyo tumeiacha entirely, yani tumeiacha kwa voters na haituhusu.
Mimi naitwa baba mzazi Dijaro Arungu, unaweza ukaita Papa Somasa, niko TBC. Yeriko Nyerere anasema ameshinda tuzo nyingi sana, lakini hata moja hajaja nayo hapa kuonyesha ukweli. Tutaamini vipi? Jamani, kwanza nafurahi sana kwa hizi tuzo za Zikomo kwa mara ya kwanza kufanyika hapa Tanzania. Maanake mara nyingi zimekuwa zikifanyika Zambia, na kwa kweli namshukuru Mungu toka 2022 nimeshinda, 2023 nimeshinda, 2024 mwaka jana nimeshinda hizi tuzo.
Na sasa hivi zimekuja hapa Tanzania. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na imani Watanzania wengi wanaenda kushinda hizi tuzo za Zikomo. Kikubwa ni kupigiwa tu kura kadri ambavyo mnaweza.
Kwa Zikomo hii inakwenda kushinda tuzo ya 7. Hiyo ni back to back. Ninasema nakwenda kushinda, ninasema nakwenda kushinda kwa sababu ninaamini katika uwezo, ninaamini tulikotoka na tulipo tumefanya kazi nzuri sana. Ndugu zangu, Zikomo ni tuzo za kipekee sana. Watu wanaweza kazichukulia katika mtazamo tofauti, lakini ni tuzo za kipekee. Ndio tuzo pekee barani Afrika zinazohusisha makundi yote ya kijamii. Tafuta tuzo zote tunazozijua wewe, lakini tuzo za Zikomo zimebeba masuala ya kijamii yote. Leo tunakaa wasanii wa muziki na waandishi wa vitabu tunakaa pamoja, lakini nitafutie barani Afrika tuzo ya uandishi wa vitabu, utakuta ziko zinaitwa nini sijui hizi za riwaya riwaya, lakini hazitambui kwa kiwango kikubwa. Lakini tuzo za Zikomo zimekuja kutuleta pamoja vijana wa Kiafrika. Ni tuzo zinazohusisha mataifa ya Afrika zaidi ya 54, na sasa zimepanuka, zipo kwenye nchi za Karibe. Nchi za Karibe zinahusika, zinashiriki kwenye tuzo hizi. Na wale mlioona kategori ya mwandishi bora wa vitabu, kuna mtu kutoka Haiti, niko naye pale napambana naye.